Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu Mtanzania, ninayo taarifa mpya inayomhusu Mohammed Dewji. Huyu ni mfanyabiashara maarufu Afrika Mashariki na hata barani Afrika, akiwa ameweza kujitengenezea umaarufu mkubwa kabisa kulingana na kuwekeza ama kuendeleza biashara ya baba yake katika viwanda mbalimbali nchini Tanzania, ikiwamo viwanda vya bidhaa, viwanda vya nguo na kadhalika. Ikumbuke kwamba bilionea huyu aliweza kutikisa katika vyombo vya habari mwezi uliopita, ilikuwa ni Oktoba 11 mpaka Oktoba 20. Yeye ndo ambaye alikuwa anazungumzwa peke yake katika vyombo mbalimbali vya habari na vyanzo vya taarifa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Hii ni mara baada ya kutekwa, ilikuwa ni Oktoba 11 na kisha kupatikana Oktoba 20. Kwa hivyo alipatikana siku 9 baadaye. Sasa wengi wakawa wanazungumza mambo tofauti kuhusiana na taarifa za tukio lake la utekwaji, wengi wakilaumu serikali, hususan wanasiasa walilaumu sana serikali, na mwisho wa siku serikali ikawa inatoa taarifa kupitia kwa vyombo vya ulinzi na usalama, waziri IGP Sirro, Kamanda Lazaro Mambosasa na wote ambao walikuwa wanahusika waliweza kuzungumza mengi sana kuweka sawa juu ya hii taarifa. Sasa hivi taarifa mpya ni kwamba kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, huyu anaitwa Lazaro Mambosasa, ameweza kufanya tukio la aina yake la kuweza kutuonyesha nyumba anayodaiwa kuhifadhiwa mfanyabiashara Mohammed Dewji baada ya kutekwa na watu wasiojulikana ambao mpaka sasa bwana bado hawajajulikana na wanaendelea kutafutwa, ingawa polisi wako kwenye mchakato wa kuweza kufahamu ni akina nani hao na kutekwa na hatimaye kutoa taarifa rasmi. Mo Dewji akiwa na umri wa miaka 43, itakumbukwa kwamba alitekwa ilikuwa ni Oktoba 11 2018 alfajiri katika hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam nchini Tanzania alipokwenda kufanya mazoezi, lakini akapatikana Oktoba 20 katika viwanja vya Gymkhana baada ya kutekelezwa na watu hao. Ikumbukwe Jumapili ya Novemba 11 mbele ya wanahabari, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam anaitwa Lazaro Mambosasa ameweza kuonyesha nyumba yenye ghorofa moja iliyokuwa mtaa wa Mwansasu, Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Na anasema baada ya mfanyabiashara huyo kupatikana, polisi waliendeleza msako na kufanikiwa kuipata nyumba hiyo iliyoko umbali wa kilomita 1 kutoka barabara ya Old Bagamoyo. Nyumba hii ndipo alipokuwa amehifadhiwa Mo baada ya kutekwa. Nyumba hii ni ya marehemu Mwansasu, lakini sasa hivi inamilikiwa na binti zake, Mambosasa alisema. Katika nyumba hii walitokea watu waliojitambulisha kuwa ni wafanyabiashara wa madini kutoka Afrika Kusini. Walipanga, lakini walipitia kwa Twalibu Musa ambaye alikuwa ni dereva taxi. Kamanda Mambosasa anasema makubaliano yaliyokuwepo ni wafanyabiashara hao kulipa dola za Marekani 1500 ambayo ni sana shilingi kama milioni 3,400,000 hivi kwa mwezi, na wahusika wa nyumba wakipata dola 1300, huku Musa aliyefanikisha wafanyabiashara kupata nyumba hiyo akiambulia dola 200. Kwa upande wake Twalibu ambaye ni dereva wa taxi aliyefanya shughuli zake hoteli ya White Sand anasema yeye ndiye aliyefanikisha wafanyabiashara hao kupanga nyumba hiyo baada ya kuwaunganisha na madalali. Nyumba yenyewe ndo kama hiyo inayoonekana ndugu zangu, na ni nyumba ya ghorofa moja. Kwa hivyo polisi wameonyesha kwamba ni wazi walikuwa wanahangaika na tukio hili kuweza kufahamu wakina nani ambao walihusika, na nadhani hii pia inatoa picha nyingine kwa wale wanasiasa ambao pengine walikuwa wanazungumza mambo tofauti tofauti, ama kwa wale ambao walikuwa na taarifa nyingine mpya. Basi taarifa hii tumeweza kuwekewa sawa. Mpaka hapo ndipo ambapo uchunguzi umefikia, na bado uchunguzi zaidi unaendelea kufanyika ili kujua wakina nani hao ambao wanataka kuichafua Tanzania kwa kuteka watu ovyo, kuwaua na kuwafanyia vitu vibaya. Kwa hivyo hii ndio taarifa ambayo nataka kuichukua mpya kabisa kuhusiana na Mo Dewji. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.